Kitabu cha Mithali mlango wa 31. Kwa upekee wa siku ya leo nitasoma kitabu cha Mithali mlango wa 31 mstari wa 10, nitasoma mpaka mstari wa 20. Nasoma kwa msaada wa Mungu. Mithali 31:10 mpaka 20. Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula, na wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu. Hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu. Huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku. Hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake hushika pia. Wakunjulia maskini mikono yake, naam, waonyoshea wahitaji mikono yake. Amen. Tukae. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya leo idara ya kina mama wametupa heshima katika ushirika wetu, na kwa sababu yao hata ratiba zetu za ibada zimebadilika. Kwa sababu yao tuna wageni ndani ya ushirika wetu, watu ambao wana majukumu yao na wana ratiba zao za kifamilia, lakini wameacha na kuja kwetu. Na mimi ningependa kwa sababu hiyo tuzungumze. Mwanamke ni wa muhimu sana katika kujenga ufalme wa Mungu. Kwa sababu hiyo mithali zilizosemwa na Suleimani, ambaye alikuwa ni mfalme ambaye aliona mengi, kwa sababu aliletewa mashtaka mengi ya watu, ambaye kwa sababu ya maisha yake, aina ya maisha aliyochagua, alikutana na wanawake wengi. Alikutana na wanawake wengi, na wengine aliishi nao kama wake zake. 700 aliishi nao kama wake zake, na 300 aliishi nao kama masuria wanasema, lakini ina maana ni wanawake ambao alihusiana nao kama wake. Kwa hiyo 1000 wamemlilia, wamemdanganya, wamemwambia ukweli, wamemuumiza, wamemfariji, wengine wamemundia njama mbaya. Kwa hiyo anawajua vizuri. Bwana apewe sifa. Na waliua hao wanawake hao, waliua future ya ukoo wake, waliua future, waliua nature na future ya familia. Kivipi? Sulemani alizaliwa kwenye familia ya kifalme. Babake, familia yake ilikuwa inatawala Israeli yote. Sasa Sulemani kwa sababu ya kupenda wanawake, Biblia inasema wakaugeuza moyo wake, akamwacha Mungu. Alipomwacha Mungu, Mungu akamnyang'anya makabila yote, akamwachia moja tu la Yuda. Sema umeelewa? Kwa hiyo akapoteza urithi wa utawala, na hilo moja alibakishiwa kwa sababu babu yake alifanya mambo mema, baba yake alifanya mambo mema, anaitwa Daudi. Lakini sikiza nikwambie kitu. Pamoja na hiyo cost, kwa kiwango hicho ambacho kilimgharimu kwa sababu ya WAMAMA, lakini Sulemani ameona wema na uzuri wao. Kwa hiyo katika mithali hizi hawasemi kwa ubaya. Haleluya. Hawasemi kwa ubaya. Amechagua kuona wema wao. Kwa hiyo Sulemani katika kukaa na hao wanawake aligundua ukipata Mke mwema kwenye Biblia Kiingereza inasema woman, hajaandika mke. Kwa sababu ukipata mwanamke katikati ya familia, ukapata hapo mtoto wa kike katikati ya familia, ukapata hapo mwali katika kanisa, ukapata hapo WAMAMA fulani katika ukoo, akapatikana mama fulani ndani ya taifa, akipatikana hapo mama wa aina fulani kwenye kitongoji, kijiji, akipatikana hapo mama wa aina fulani, aina ambayo inaitwa mwema, akipatikana hapo mwanamke mwema, wakitokea WAMAMA wema, ha? Ambapo si rahisi sema ni nani aweze kumwona, ni ngumu kumjua. Kwa sababu, kwa nini ngumu? Kwa sababu ni wachache. Sasa Sulemani anasema katika hao wakitokea WAMAMA wanaojielewa wakakaa katika wema wao, akataja hayo mambo aliyotaja. Lakini anasema amefanana na merikebu. Ukimpata huyo ni merikebu, inaleta mahindi inajaza hapo ndani, maharage inajaza hapo ndani, simenti zinaletwa, nyumba zinajengwa. Hata kama sio hela anatoa mfukoni. Akili ya mwanamke ni zaidi ya hela, ni zaidi ya kitu yote ile. Kwa hiyo ukimpata mwema, uko nyumbani kwako hakutaisha chakula, uko nyumbani kwako kutajengwa, uko nyumbani kwako watu watakuja kusalimia, uko nyumbani kwako kutakuwa na amani na mafanikio. Kama ukipata mema, ukipata kirambasi. Anasema mstari wa 18, huona kama bidhaa yake ina faida. Mwanamke mwema ngumu kumtia hasara. Ni mtu ambaye anawaza kwa habari ya faida. Mstari wa 16 anasema huangalia shamba akalinunua. Mke mwema. Mwanaume atalewa atamchomoa pesa. Nilikuja hapa nilikuwa na 300,000. Wewe umeenda kunywa pombe zako huko, umemaliza pesa unasema ulikuwa na 300,000. Umekuja hapa ukuwa na chochote. Mwisho wa mwaka ukifika atamuonyesha mume wake, zile hela unisamee, nilikuwa nakuchomoleaga, nilidunduliza dunduliza ili shamba hapa tumenunua. Kuna kitu anakiona mwanamke mwema ambacho mume wake anaweza sikione. Kwa hiyo anaweza kusaidia matumizi mazuri ya fedha, kuzuia ufujaji wa fedha. Anasema mstari wa 16, huona shamba akalinunua kwa mapato ya mikono yake, hupanda mizabibu. Sasa ndugu zangu, haya ni mambo yameelezwa na mtu mwenye hekima. Aliyaona hayo katikati ya wale wanawake wake 1000. Aliona huko kuna wanawake wa tofauti ambao wamefanya mambo makubwa. Na mwanaume yoyote ambaye anajielewa hasemi ubaya wa mke wake. Kwa ukiona unasema sana ubaya wa mke wako, huna hekima. Kwa hiyo sasa Sulemani kwa sababu alikuwa na hekima, hakusema mabaya ya wale wabaya. Hajasema. Hajasema sijui mwanamke kimepata kishuka. Hakusema. Na alipotaka kumsema mwanamke vibaya, alitumia akili ya kuzunguka. Kama uelewi mstari wa kwanza, Mithali 31 inasema hivi. Maneno ya Mfalme Lemueli, mausia aliyofundishwa na mama yake. Nani huyo anaandika? Sulemani. Anaandika story ya mfalme mmoja anaitwa Lemueli. Anahadisia story hapo. Kuna mfalme mmoja anaitwa Lemueli. Alifundishwa kitu fulani na mama yake. Alifundishwa kitu fulani na mama yake. Sasa sikiliza mstari wa pili. Ni nini mwanangu? Tena ni nini mwana wa tumbo langu? Tena ni nini mwana wa nadhiri zangu? Yaani ni Sulemani anahadisia kwamba kuna mfalme anaitwa Lemueli, mama yake alimfundisha kitu, na hichi kitu mama yake alianza kumfundisha kwa staili hii. Mama yake alianza kwa kulalamika. Ni nini? Akamwambia mstari wa tatu, usiwape wanawake nguvu zako, wala moyo wako usiwape wale wa uharibuo wafalme. Hiyo unanielewa? Sulemani anataka kusema hivi, wanawake wanakula nguvu. Sulemani anataka kusema hivi, wanawake wanaharibu moyo wa mfalme. Mtu yote ambaye ni leader akiwa weak, Kwa wanawake hawezi kuongoza. Lakini Sulemani hataki kumwataki mwanamke direct. Analeta story kwamba kuna mwanamama mmoja alimfundisha mtoto wake ni mfalme, akamwambia hivi, usiwape nguvu wanawake. Yaani Sulemani hapa anawaadress wanawake, lakini anatumia hekima ili asimuumize mwanamke. Biblia inasemaje? Ishini nao maana ni viumbe dhaifu. Kwa hiyo hata kama mke wako ni Krampus, lazima uende hivi, usimchinje moja kwa moja. Hivi mnanielewa? Mpungie mkono kama mnanielewa. Kwa hiyo Sulemani anawasifia wanawake, lakini anawaambia hao watu sio wazuri, lakini hasemi sio wazuri. Anatafuta lugha ili asiwaumize. Kwa nini? Kwa sababu Sulemani kwa kuishi na wanawake 1000 aligundua moyo wa mwanamke unajeruhika haraka mno. Na ukijeruhika una delete, na ukikudelete imeisha hiyo, imeenda. Kwa hiyo anajitahidi asitengeneze chuki nao, hata wakati anawasema, anawasema kwa akili. Hallelujah. Okay. Kwa hiyo akatumia hiyo story ya Mama Lemueli, akasema kwamba usiwape wanawake nguvu zako, maana kwa kupitia wanawake nguvu ya mtu inaweza kudhoofika, nguvu ya kufikiri, nguvu ya kuamua, nguvu ya kiutendaji, nguvu ya kuabudu. Unaweza kupoteza nguvu. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu aliona Yesu Sulemani alipoteza nguvu zake. Alifanya hukumu vibaya. Kuna mahali aliletewa kesi, akamhukumu asiyestahili kuhukumiwa, akamtetea asiyestahili kutetewa. Aligundua wanawake wamempindisha pindisha kwenye decision making, kwenye kufanya maamuzi walimpindisha pindisha. Lakini kama mwanaume smart hakusema jamani, hao wanawake wamenifanyia kimpata, hakulalamika hivyo, alitumia lugha. Haleluya. Kwa hiyo rafiki zangu, ukipata mke, ukipata mwanamke, kanisa likipata WAMAMA smart, jamii ikipata WAMAMA wanaojielewa, utukufu wa Mungu utaonekana hapo, kama ambavyo utukufu wa Mungu unaonekana hapa Ngare leo kwa sababu ya idara ya kina mama. Bwana apewe sifa. Lakini kinyume chake, ukipata WAMAMA pasua kichwa, kichwa kinapasuka kweli. Ukitaka kujua kichwa kinapasuka, utaona una pressure. Kisa mke, kisa binti, kisa nani? Why? Kwa sababu wanakula akili. Wanakulaje akili? Wana akili nyingi kuliko wewe. Kwa hiyo unapoishi naye kwa akili, maana yake inabidi ujiongeze. Sasa kwa sababu wana akili nyingi, akitokea hapo mwenye neema akainvest ile akili yake katika mambo mema, hakuna kitu kinamshinda. Nahisi hamjanielewa. Biblia inasema enyi waume ishini na wake zenu kwa mwanamke, mbona hajaambiwa? Yaani Mungu alivyowaumba, akili aliyoweka kwa mwanamke anajua tu hii inatosha, hata nisipomwambia ataitumia tu. Alafu akili ya mwanaume huyu nisipomwangaliza hata toboa. Kwa hiyo akamwangaliza. Ndugu zangu na rafiki zangu, kwa misingi hiyo, umuhimu wa mwanamke katika kujenga ufalme wa Mungu. Mwanamke ana umuhimu kwa sababu moja, mwanamke ni self. Self kama zile za kuhifadhia pesa. Mwanamke ni self. Self ni zile ni aina fulani ya kabati ama store ambayo inafunguliwa either kwa password au kwa ufunguo fulani, ambapo ni ngumu mtu kufungua asipokuwa na password za kufungua. Sasa mwanamke ni kama self, inahifadhi hekima za kutafuta pesa, ina siri nyingi. Mwanamke ana siri nyingi, na mwanamke ana vitu vingi vya thamani ambavyo ukitaka kuvipata huko ndani yake inatakiwa uwe na password. Haleluya. Na hiyo password Mungu alisema akili. Kitabu cha kwa hiyo mwanamke ni self, ama mahali pa kutunzia vitu vya thamani vya Mungu. Kutoka 2 mstari wa 2 mpaka wa 3. Kutoka mlango wa 2 mstari wa 2 mpaka wa 3, Biblia inasema yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi 3. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, Akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Huyu mwanamke kwa sababu ni self, mahali pa kutunzia vitu vya thamani, alimzaa mtoto anaitwa Musa. Kwanza akamhifadhi kwa miezi 9, na wakati wa uchungu ulipokaribia akatafuta mazingira ambapo hawatamuona akizaa, kwa sababu wangemuona wangemuua mtoto, kwa sababu ndio ajenda iliyokuwepo. Pamoja na kupushi na milio yote anayoweza kutoa mama wakati wa kujifungua, lakini alihakikisha ya kwamba mtoto anakuwa salama na mtoto haguswi. Lakini ni kama vile alikuwa ana mawazo kwa kichwani, akija wa kiume, itabidi tu ni afe tu kama wengine wanapokufa. Kwa hiyo wakati anajifungua na mawazo ni wa kike au ni wa kiume? Ni wa kiume, anajua tu huyu si wa kwangu. Lakini alipotoka yule mtoto akamwangalia hivi akaona, mbona huyu sio? Akamuona katika macho ya Roho. Bwana apewe sifa. Ni vigumu kujua uzuri au ubaya wa mtoto wakati umejifungua, kwa sababu wote wanakujaga tu na sura nzuri na wanakujaga tu, yani sura za watoto zinafanana. Huwezi jua mtoto ni mbaya, kadri anavyoendelea kukua ndio utajua kwamba ni mbaya au ni mzuri. Kwa hiyo yule mama aliweza kuona uzuri wa Musa kwa ndani katika mafunuo ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni kama vile hakuwa na ajenda ya kumficha, lakini alipomuona, kwa sababu Biblia inasema alipoona ya kuwa ni mzuri akamficha. Kwa hiyo katika mazingira hayo ya uzazi, ugumu wote huo, akamficha. Alipoona mtoto hafichiki tena, bado akamficha kwa staili nyingine, akamweka kwenye kisafina, akamweka hapo. Akaja akachukuliwa na mtoto wa Farao. Mtoto wa Farao naye akaona ni mzuri. Yule mama akasoma ramani, wanawake wana akili. Yule mama alimweka na binti yake pale, angalia kile kisafina, ajifanye kama hana story nacho. Kwa hiyo yule Farao, mtoto wa Farao alipomwona akamchukua kale katoto kabinti kake katoka, hey, mimi naweza kukutafutia hao mama wa Israeli wamezaa wengi na watoto wao wameuliwa, kwa hiyo wana maziwa ni wengi, ngoja nikutafutia hapo mama mmoja. Akaenda kumleta mama yake yule yule. Sikiza nikwambie kitu, huyu mtu aliyempa idea mama Farao sio mtu wa miaka 20, ni kabinti kadogo kaliambiwa na mama yake, mbuka hapo soma soma ramani, lakini smart. Sasa nikwambie kitu, wewe mwanaume wa miaka 30 40 hapa unaweza kuoa mwanamke binti mwenye umbo likubwa likubwa wa miaka 14, atakuhudumia kuliko yule mke wako wa kwanza. Perfect. Lakini mwanaume mwenye miaka 40 hajui hata jinsi ya kumhudumia mke wake. Sijui kama mnanielewa. Ngoja nirudie. Mtoto wa kike wa miaka 14 una uwezo wa kumwachia familia na watoto wachanga wawili, ukakaa mahali wiki, ukaja ukakuta wameoga, ukakuta wameshiba, ukakuta vinacheza. Mwanaume wa miaka 40 mwachie mtoto wako siku 3. Ndio utajua ya kwamba mwanamke na mwanaume ni nani mwenye akili. Kwa hiyo yule binti akaenda, yule mama akaenda kulelea mtoto wake mwenyewe, akaanza kumfundisha. Kwa hiyo mama Musa anamlea Musa, Farao hajui na Musa hajui. Siri ya mama ni uwezo wa kutunza siri. Sina kitu. Ah, mama sio unaniambia ambia huko sokoni perere perere perere. Lakini kuna kitu chake kama kukiweka hapa. Wamama ni waambia, lakini inategemeana na aina ya topic. Sasa unalelea mtoto wako mpaka siku unakufa ndo leo unajua kwamba hey, kumbe yule mtoto yule manager sio mtoto wa nani. Huyo mama ni mbea, lakini umelea mtoto ambaye sio wa kwako mpaka umekufa hujajua. Na unasema mke wangu ni mbea sana. Hakuna mbea, inategemea ni kitu gani kinazungumziwa. Kwa hiyo hiyo ni siri ya mama. Hiyo neema Mungu aliweka juu ya mama. Mama Musa akamlelea Musa. Musa mpaka likawa ni baba. Musa haelewi, Farao haelewi. Haleluya. Kwa mama Musa akawa anamtemea Musa madini. Hawa ni ndugu zako. Hawa ni ndugu zako. Hawa Waisraeli ni ndugu zako. Na ndugu zako wanamwabudu Mungu kwa staili hii. Yeye anakuwa. Alipokuwa akawa na karakta tofauti na watoto wa Farao. Akawa mkombozi.
Ametoka wapi? Ametoka kwenye self. Alihifadhiwa, akatoka akahifadhiwa tena. Akatoka akaenda kuhifadhiwa tena kiakili. Akakoma, akawa kitu. Haleluya. Sifa ya pili ya mwanamke na umuhimu wao. Mwanamke ni lango la kupitishia makuhani na wafalme, watu wenye vipawa kulingana na uhitaji uliopo. Haijalishi mnamuona kahaba, mnamuona ni mtu wa namna gani, Mungu akiamua kupitisha kitu chake anapitisha popote alipotaka. Sina uhakika kama umenielewa. Ukisoma kitabu cha Mathayo wanasema huu ndio ukoo wa Yesu. Wakiendelea na ule ukoo wa Yesu, kuna mwanamke anatajwa pale, kuna wanawake wanatajwa pale. Wanawake wote wanaotajwa kwenye historia ya kuzaliwa kwa Yesu sio wanawake wenye sifa nzuri. Roho Mtakatifu nisaidie. Kitabu cha Mathayo, Mathayo mlango wa kwanza, Biblia inasemaje? Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo. Mstari wa pili. Mstari wa kwanza unasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahim. Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na nduguze, Yuda akamzaa Peresi na Peresi akamzaa Tamari. Tamari huyu ni mwanamke alilala na wanaume wawili wote wakafa, afu akaja akalala na baba mkwe wake pasipo baba mkwe wake kujua. Ndio sifa za Tamari huyo. Peresi akamzaa Esrom, Esrom akamzaa Aram, Aramu akamzaa Minadabu, na Minadabu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu. Salmoni akamzaa Boazi kwa nani? Rahabu ni mwanamke mmoja kahaba, alipokea Waisraeli kule Kanaani. Kwa kuwatendea wema akaambiwa wewe utakufa. Mwanamke ni lango la kupitisha makusudi ya Mungu. Haijalishi wewe unamuonaje, haijalishi wewe unamchukuliaje. Mbingu zikiamua tunapitisha kitu chetu kwa huyu kichaa, kitapita. Kitapita. Atazaliwa mtoto atakayekuja kuwa rais, historia yake itafuatiliwa, ataambiwa mama yake ni kichaa, hata haijulikanagi nani alimbaka. Kwa hiyo mwanamke, jiamini, jikubali. Haleluya. Na ukitaka kuishi kwa furaha, usitamani sana kuyaishi maneno ya watu, liishi neno la Mungu ikiwa una neema ya kulitafuta na kulijua. Haleluya. Mathayo mlango wa kwanza mstari wa 23, tazama bikira atachukua mimba naye atamzaa mwana, nao utamwita jina lake Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Nani huyo? Mwanamke. Ni lango la kumpitisha Mungu. Yesu ni Mungu, anataka kuja duniani. Lango ni mwanamke anaitwa Mariam. Kitabu cha Waamuzi 13 mstari wa 5. Waamuzi 13:5. Kwani tazama utachukua mimba nao utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyu atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli katika mikono ya Wafilisti. Samsoni amezaliwa na mwanamke kwa ajili ya ukombozi. Nafikiri nahitaji kumaliza mahubiri yangu, muda mchache, pointi nyingi. Sifa ya tatu ya mwanamke ni mwanamke ni mkono wa Mungu katika kulea na kulisha wateule wake wapate kukua na kuyatimiza makusudi ya Mungu. Mwanamke amebeba hiyo neema ya kulea na kukuza. Kitabu cha Wafalme mlango wa Wafalme wa kwanza mstari wa 21. Wafalme wa kwanza mlango wa 21 mstari wa 4 mpaka wa 16. Hapa tunataka tuone na nataka tuongee kidogo, Roho Mtakatifu nisaidie. Namba 4, wanawake wana neema ya Mungu ya kushauri na kushawishi kupita ama kupokelewa kwa wazo husika, liwe zuri au baya. Mwanamke, katika sifa ambayo mwanamke yuko nayo, mwanamke anayejielewa ni sifa ya ushawishi. Anaweza kushauri kitu kibaya, hasa kama mwanaume hujui kutumia akili, waweza kuangamia kama umeshawishiwa kitu kibaya na huwezi kupambanua. Lakini anaweza kukushawishi kitu kizuri. Mwanamke mwenye akili anaweza kumshawishi mume wake, hata kama ni mbishi, hata kama ni mjuaji, hata kama huyo mwanaume ana madhaifu kiasi gani, mwanamke akiamua anaweza kumshawishi na huyo mwanaume akatenda kwa wema au akatenda kwa ubaya. Hicho kitabu cha Wafalme, Biblia inasema hivi, akamwambia, kwa sababu nimesema na Nabothi Myezreeli, nikamwambia unipe shamba lako na mizabibu kwa fedha, au kipenda Nitakupa shamba la mizabibu lingine badala yake. Akajibu, sitakupa shamba langu la mizabibu. Sikiza niambie kitu. Nani huyu anaongea? Huyu ni Ahabu. Mwanaume mwenye stress. Ana stress, amevimba. Hali. Amekuja na hilo pozi hapo nyumbani. Mama anamuuliza vipi? Sidhani kama alimjibu kwa haraka. Wanaume wanaopenda kununa nuna, badala ya majibu unaweza ukashangaa umelabuliwa. Kwa hiyo huyu mama lazima hakujibu haraka. Huyu baba hakujibu haraka. Huyu Jezebeli anamuuliza, mume wangu vipi? Mbona sikuelewi? Kula basi. Mbona ache? Jamani, au unajua wamama sasa, kama wewe ni mwanaume unanuna cha ujinga, unaumiza watu sana. Kwa sababu ukinuna hivyo mama anaanza au nimekukosea wapi jamani mume wangu? Si uniambie. Umezinguliwa huko wewe usababisha mtu huko hata anasema nimekukosea nini, ukosea nini, ama shida ni ya kwako. Sasa kwa sababu mama amepewa hiyo spirit ya kukea, na yeye anakosa amani. Nimekosea wapi? Anaanza hata kupiga simu kwa ile, juzi tulifanyana pale ilikuwaje? Wewe umenuna. Sasa wanawake niwaambie ujanja, mume wako akinuna usikupe stress, wewe kaa kwa kutulia, akimaliza kununa ataongea mwenyewe. Mimi nakwambia, oh, wewe jifanye kuuliza eti baby nimefanyaje nimefanyaje, utajikuta hata umesema siri zako nyingine ambazo hata alikuwa hazijui. Unaongea ongea hapo, ah, kumbe. Sasa kwa kitu, wewe mwanaume akija amenuna, wewe muandalie, fanya majukumu yako. Mwambie tu unavununa hivyo kwa kweli sibarikiwi, lala. Akisikia unakoroma, nafsi itamhukumu. Nanuna nini na mwenzangu anakoroma hapa? Hata kuongelesha tu. Ukianza kujikomba komba kupita kiasi, utasema na mambo mengine ambayo hata alikuwa hayajui, utamkumbusha wewe. Hivyo mama mnanielewa au mnaniangalia? Nipungie mkono kama mnanielewa. Sasa huyu baba amenuna. Mume wake akampeleza, mke wake akampeleza peleza, kanuna nuna, mwisho wa siku akasema, akamwambia, mimi bwana nimeenda kwa Yezreeli, nimemwomba anipe shamba lake, hajanipa, amekataa. Nimemwambia nitakupa hela, amekataa. Nimemwambia nitakubadilishia, amekataa. Amesema eti ni shamba lao la urithi. Sasa sikiliza, mwanaume akipata shida kinachomuua ndio hicho. Ananuna, hasemi, hachukui hatua yoyote ya maana, anavimba vimba tu. Nini kinatokea? Pressure. Anapata mapresha na magonjwa. Na mwanamke ukimzingua akipata shida, anakuja anaanza kuhadisia, mume wangu, yaani mama nani? Hivyo akiongea hapo, akiongea, akiongea. Na kadiri anavyoongea, wewe unayemsikiliza lazima utamshauri. Ukimshauri ameshapata jibu. Haleluya. Kwa hiyo yule mama akamshauri mume wake, japo ilikuwa kitu kibaya, wakamuua yule ndugu, wakachukua ile shamba. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 21, Waamuzi 4 mstari wa 4 mpaka wa 9. Kuna jamaa mmoja anaitwa Baraka. Alitakiwa kwenda vitani kama mwanaume. Waamuzi 4 mstari wa 8 mpaka wa 9, Biblia inasema, Baraka akamwambia, kama utakwenda pamoja nami ndipo nitakwenda, bali kama huendi pamoja nami mimi siendi. Basi akasema, hakika nitakwenda pamoja nawe, lakini safari utakayoiendea itakupatia heshima wewe, haitakupatia heshima wewe, maana Bwana atamuuza Sisera katika mkono wa mwanamke. Debora akainuka akaenda pamoja na Baraka mpaka Kadeshi. Kuna wanawake ambao wanaweza kuwatia moyo waume zao, kitu ambacho walikuwa hawawezi kufanya wakafanya. Debora alimtia moyo Baraka, lakini heshima ikarudi kwa Debora, mpaka na leo Debora anasifiwa. Ndugu zangu, kwa sababu ya muda ningependa nihitimishe na mambo mawili ya kwamba WAMAMA ni nguzo ya kichocheo cha maono na maendeleo. Kile kitabu cha Mithali tulichosoma ni mama Lemueli alikuwa anamwambia Lemueli habari ya namna nzuri ya kuwa mtu bora. Akamwambia kwanza jiepushe na wanawake mtoto wangu, lakini akamwambia kitu cha pili, Lemueli, kunywa mvinyo hakuwafai kabisa wafalme. Sikiza, huyu mama, tumesema mama ni lango la kupitisha vitu vya Mungu, si ndio? Kwanza wenyewe wanavitengeneza. Wamama wakiwa kwenye mapito magumu huwa wanaweka maagano na Mungu juu ya mimba walizozibeba au watakazozibeba kulingana na nyakati wanazopita. Kwa hiyo unakuta mama Amepata ujauzito, ule ujauzito umempitisha mahali pagumu. Ameenda madhabahuni, amemsemesha Mungu juu ya ule ujauzito kwamba Mungu, nataka mtoto awe kama mchungaji Tarimo. Nataka mtoto awe askofu. Nataka hivyo. Anaweka na sadaka. Anaondoka anasahau. Alafu ikipita miaka 20 anashangaa kale katoto kanapenda uchungaji, kanapenda uchungaji. Nilisemaga. Sasa Mama Lemueli aliweka nadhiri na Mungu. Mungu, ili tumbo langu nimepita mahali pagumu sana. Naomba mtoto atakayezaliwa sasa hivi awe mfalme. Mungu, nataka nizae mfalme sasa, yatosha kuzaa walevi, nataka nizae mfalme. Akaomba, akaomba, akajifungua, akatoa sadaka, akasahau. Akaenda, akaenda, baada ya muda, katoto kamekuwa kafalme kweli. Anakuja. Njoo akasema, akaita kikao, akaita kikao, akamwambia njoo, njoo, njoo mwanangu. Nimekumbuka kabla sijakuzaa niliweka nadhiri na Mungu utakuwa mfalme. Lakini mwanangu nakukumbusha, kwa kuwa Mungu amekuweka mfalme sasa, achana na wanawake kwa sababu utapindisha sheria. Akamwambia kitu kingine, kama unataka kuwa mfalme mzuri, achana na pombe kabisa, kwa sababu haifai mfalme kuulizia kileo kiko wapi. Akamwambia ule mstari wa 6, mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea, kampe divai yeye aliye na uchungu nafsini, anywe asahau maskini wake, asikumbuke tena taabu zake. Huu mstari wa Lutheri wengi wanaupenda kweli. Si unaona tunatakiwa tunywe bana, fungua fungua fungua. Kuna mahali mchungaji pameandikwa. Siku moja nilikuwa nafundisha semina kule Fukeni. Fukeni nikamwambia na wazee wa kanisa, nafundisha semina na wazee wa kanisa na viongozi. Naambia kunywa pombe sio nzuri. Mzee mmoja akanyosha kidole akasema, mchungaji, hebu fungua kitabu cha Mithali. Mithali ngapi? Akasema Mithali 31, fungua mstari wa 6. Hebu soma mwenyewe mchungaji, soma. Nikasoma. Mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea, kampe divai yeye aliye na uchungu nafsini, anywe akasahau umaskini wake, asikumbuke tena taabu yake. Sasa mchungaji, hilo si neno la Mungu? Nikamwambia sio neno la Mungu. Nikamwambia sio neno la Mungu, ni neno la Mama Lemueli, mama yake na Lemueli. Na hili neno alikuwa anamwambia kumwasa mtoto wake. Anamwambia kama unataka kuwa mtu bora, achana na pombe. Lakini pombe zinapewana, wanakunywaga tu wale mafukara ambao hawana vision, ambao hawawazi kwa ajili ya kesho yao. Kwa hiyo nikamwambia wazee, kama mnataka kuwa mafukara, kunyweni. Kama mnataka kuwa mahohehahe, kunyweni. Lakini mtu anayetaka kuwa mtu, Biblia inasema asiulizie hata hicho kipato. Yaani usiulizie, ngoja nirudie. Anasema hivi, Lemueli kunywa mvinyo, mstari wa 4. Lemueli kunywa mvinyo hakuwafai wafalme. Mama anayempenda mtoto wake anataka mtoto wake awe mfalme bora. Anamwambia kunywa mvinyo hakufai wafalme. Anasema haiwafai wafalme wala wakuu kusema kiwapi kileo. Yaani kuulizia tu aisee, tunaenda leo tukutane baa gani? Mtu yoyote smart anayetaka kuwa na vision kubwa haitakiwi aulizie. Hallelujah. Sasa hiyo kazi inafanywa na nani? Kuandaa kizazi cha watu wanaojielewa, ambao sio walevi, wafalme, wakuu, kizazi ambacho sio cha mafukara, kizazi ambacho sio cha watu walioko karibu na kupotea. Kinaandaliwa na nani? Kinaandaliwa na mwanamke mmoja anayejielewa. Jioni akae na watoto wake, awaambie, si haya maisha ya baba yenu sitaki kuyaona hapa nyumbani. Hallelujah. Hiyo inaweza, mama anaweza kumwandaa mtoto wake. Na wamama watoto wa kiume wanawasikiliza sana. Ndio maana wababa sasa hivi wanasema mimi matoto ya kiume sitaki tena. Wababa nilikuwa siku moja na wababa wanasema, mimi watoto wa kiume sitaki bwana. Nikisha kuwa likubwa likubwa wanashauriana na mama yao hapo, utashangaa wanakunyongea mbali. Wanakuua. Baba anasema lakini mtoto wa kike, mtoto wa kike bwana, hata ukiumwa anakuja kukusaidia. Lakini wa kiume akishakuwa mkubwa, yeye na mama yake wanakuwa kitu kimoja. Wanaanza kukunyanyasa, wanakutesa. Unashangaa baba hapo nyumbani ana adabu, kumbe anamuogopa mtoto wake atakuja kunipiga hapa. Na unakuta wale watoto wanatimiza nadhiri zao. Mama anapika mboga hapo jikoni. Kale katoto ka kiume kanamchezea chezea mama hapo mgongoni.
Kanamwambia mama, nikiwa mkubwa nitakununulia nyumba, nitakujengea nyumba. Yaani mama, nikiwa mkubwa nitakununulia gari. Alafu anamalizia anambia, mama, nikiwa mkubwa baba akikugusa nitakusaidia kumpiga. Sasa mimi nakumbuka nikiwa darasa la 3 nilikuwa nasemaga mimi nitakuwa mchungaji, nitakuwa mwimbaji. Nitakuwa mchungaji, nitakuwa mwimbaji. Nilipomaliza darasa la 7, nilipomaliza form 4, bado nilikuwa nasema nitakuwa mchungaji, nitakuwa mwimbaji. Nilipomaliza form 6 nikafuta. Nikasema mimi sitaki maisha ya umaskini, ya kusemwa semwa, ya kunyanyasika, sitaki mimi uchungaji. Nimefaulu vizuri, nitaenda kusoma kitu kizuri tu, nitamtumikia Mungu kama kawaida. Lakini kwa sababu tangu darasa la 3 nilikuwa nasema nitakuwa mchungaji, saa ilipofika nikang'ang'aniwa. Nikateseka sana siku 40 nafunga na kuomba, maana wameniambia nikasomea uchungaji, wamekuja nyumbani. Najiuliza naendaje endaje? Je, kama sio Mungu nitaenda kuyaona yale ambayo nayaona kwa wachungaji wengine? Kwa naomba baada ya hapo nikajikuta nimekuwa mchungaji. Kwa kila nikijiuliza nasema yale maneno yangu nikiwa mtoto mdogo ndio ambayo amenifikisha hapa. Ashumu sasa mtoto wako anasema baba, mama, nikiwa mkubwa baba nitamdunda, hakugusi nitamdunda. Kila siku kanasema hakajui kanaumba. Siku kakiwa kakubwa unashangaa kamemdunda mzee. Tusimame. Kwa misingi hiyo sasa ni nani atatusaidia hao watoto wetu wa kiume wasitupige? Ni saa kwanza wewe baba usimpige mama mtoto wako wa kiume akiwa anaona. Kwa sababu hiyo inaingia kichwani. Kama hataenda kupiga mke wake basi ujue atakupiga wewe. Kwa sababu roho inamuua unampiga mama yake. Kwa baba mnanielewa lakini? Lakini wamama wana nafasi ya kurescue. Kuokoa jahazi, kumwambia hapana, baba hapigwagi, ni laana. Hapana, mke hapigwagi, ni mbaya. Hapana. Na kanisa litajengwa na wamama wema kama hao waliokuja kwetu leo. Haleluya. Wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana, wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza Bwana, wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza Bwana, wewe watosha, wewe watosha Bwana, wewe watosha Bwana, wewe watosha Bwana, wewe watosha, wewe watosha Bwana, wewe watosha Bwana, wewe watosha Bwana, wewe waponya, wewe ponya Bwana, wewe ponya Bwana, wewe waponya Bwana, wewe waponya, wewe waponya Bwana, wewe waponya Bwana, wewe waponya Bwana, wewe. Asante Yesu, naomba utuponye kupitia neno lako hili. Ponya nafsi za wamama zilizojeruhiwa na kuumizwa. Ponya nafsi za wababa ambazo Mungu wa mbinguni zimeumizwa pia na kujeruhiwa kwa sababu yoyote ile. Na uponye nafsi za watoto ambazo zimejeruhiwa kwa sababu ya mahusiano mabaya ya baba na mama. Tupe wanawake, Mungu wa mbinguni, wema katikati ya jamii na ndani ya familia zetu. Tunajua wote wamezaliwa katika wema na wema unatengenezwa. Tutengenezee wema basi Mungu wa mbinguni ambao tutatembea nao na jina lako likatukuzwe.
Kupitia mama zetu, dada zetu na uzao wa kike ambao Mungu ameweka vitu vya thamani kwao ambavyo havionekani kwa sababu ya wao kutokujitambua yamkini, ama kwa sababu ya roho mbaya zilizopandikizwa ndani ya wanaume, roho za dharau na kutokuthamini zile baraka ulizowekeza juu yao mama zetu na dada zetu. Tupe kutambua, Mungu wa mbinguni, uzuri wa kina mama, tupe kutambua uzuri wa mabinti, tupe kutambua wema wako ulioko ndani yao, ili tuutafute na tuweze kuwalea, tuweze, Mungu wa mbinguni, kuwabeba, tuweze kuwasapoti na kuwatia moyo, ili kanisa likakue na familia zikaimarike na jina lako likatukuzwe katika maisha yetu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru Bwana, amen. Asante tuka. Wewe waweza Bwana, wewe waweza.
Engare Nairobi engare, kijito cha maji.